Kujipendekeza. Mtu asiyejua kitu silaha yake kubwa ni kujipendekeza na kuwasemea wengine mambo mabaya. Vijinga vinajua kujiposition. Kana kaa mahali kanasema tumwangalie Gwajima hivyo, anabongea maono maono hivyo, mwangalie tu. Kenyewe ni kuchongea watu kwa sababu kajinga. Mwenye uwezo analindwa na uwezo wake. Anakuwa hahitaji kujipendekeza kwa sababu uwezo wako unamfanya nini? Unambeba. Kajinga hakana uwezo. Dawa yake sasa sijui kama nimeongea sana, lakini mimi nataka kukwambia kuna watu hawana uwezo kabisa. Alafu wewe hapa una uwezo mkubwa mno. Alafu akili yako imeambiwa kwamba siasa ni mchezo mchafu. Nenda kacheze huo mchafu mwanangu. Saidia nchi yako, huna nchi nyingine. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, unakula nguruwe, hauli nguruwe, nchi hii ni ya kwetu sote. Umenielewa? Wewe sema amen. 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 Kwa hiyo lazima tuvunje vifungo.
Naam, habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Ayo Media TV. Hayo ni majibu ya mbunge wa Kawe Josephat Gwajima kwa ambaye aliyekuwa ametoa majibu kuhusu kauli yake, ambaye ni mbunge Msukuma pale bungeni, ambapo tarehe 26 alisimama na akasema ya kwamba kipindi hiki cha Mama Samia watu wanatoka wanaongea vitu vingi, hususan ni kutoa siri za nchi ambazo hazitakiwi, na kipindi cha awamu ya tano, kipindi ambapo yupo John Pombe Magufuli, hakuna mbunge wala hakuna mtu yoyote ambaye adiriki kutoka mbele na kusema yeye Josephat Gwajima ni nani hata aweze kumfedhesha mama kiasi hiki. Lakini pia Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe, naye amekuja juu na kusema ya kwamba wale wote wanaojipendekeza, hii ni moja kwa moja inamwattack mbunge huyu Msukuma ambaye pia alimvaa vikali pale bungeni tarehe 26 ambayo ni jana. Alimvaa Josephat Gwajima kumwambia kwamba yeye kama kiongozi anatakiwa kuwa na maadili, hatakiwi kumfedhehesha rais, kama vile atakiwa kuwa na maadili ambayo yataweza kustiri nchi na nchi kufika mbali kimaadili salama. Je, ni nini mchango wako na mtazamo wako juu ya hili swala? Je, ni nani ambaye yuko sahihi kati ya mbunge wa Kawe Josephat Gwajima, lakini pia mbunge huyo Msukuma aliyekuwa amemvaa vikali Josephat Gwajima kutokana na kauli zake alizoelezea hapo awali? Lakini pia Jerry Muro naye alimvaa mbunge huyu Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe, katika swala lile lile la kumfedhesha mama na kutoa baadhi ya mambo ambayo hakuruhusiwa kusema katika umma. Je, ni nini mtazamo wako? Tuweke hapo comment yako ili tuweze kujua nini mtazamo wako na tuweze kuishauri Tanzania kwa pamoja. Lakini pia usahau kulike na kushare video hii. Asante.